Yes.
Kwamba tuandike maombi 10, sikumbuki ni 10 au 12.
Amina. Ndio.
Akasema muandike, nina mfungo wa siku 21, ukasema kwamba mkiandika nitaomba.
Ndio.
Kweli mimi nikaandika, Bwana Mungu naomba kabla mwaka haujapinduka kufika 2023 niwe tayari na mume wangu tumesha kula kiapo kwako, tuwe tumeishi pamoja. Kweli nimekaa nimeandika kabla, namshukuru Mungu kabla mwaka huu kupinduka, ni kweli namshukuru Mungu nimesha kuwa na kwangu sasa.
Amina. Amina.
Amina.
Amina, amina, amina. Amen.
Pia Prophet na mama mchungaji, Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kututia moyo, kwa kutuinua pale tulipokuwa tumedondoka.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina. Amina.
Amina.
Amina. Mbarikiwe sana mama. Naomba msimame mbele ya madhabahu. Sasa nataka niwaambie kwamba kwa Baba yote yanapatikana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Muumba wa mbingu na nchi, ndoa ni baraka na ni amri, ni agizo lako. Ulisema apataye mke apata kitu chema, naye upate kibali machoni pako. Ninaomba kwa uweza na mamlaka ya damu ya mwana kondoo, ninaondoa kila ugumu wa maisha, ninaondoa kila ugumu wa maisha. Ninawabariki kwenye madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Baraka za madhabahu ikawasindikize, baraka ya madhabahu ikawainue, baraka ya madhabahu ikawafanye wastawi, wasishindwe na kitu. Bwana, kila roho iliyosimama kuleta umaskini ninaiua leo kwenye madhabahu. Risailekayaba. Kila roho iliyosimama, kila roho ya upinzani inayopinga mafanikio yao, inapinga ndoa hii kwenye ulimwengu huu ili wasiweze kustawi, ninapinga hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna kuhani mbaya alisimama na akasema mabaya, mimi kuhani wa Yesu ninasimama nikiwabariki kwa jina la Yesu. Nawabariki mara saba. Moja. Nawabariki mara saba. Mbili. Nawabariki mara saba. Tatu. Nawabariki mara saba. Nne. Nabariki mara saba. Tano. Nawabariki mara saba. Sita. Nawabariki mara saba. Saba kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia saa hii mkafanikiwe. Nabariki maisha yenu, mkafanikiwe katika njia zenu.